Unaona start. Nini maana start? Mwanzo. Hapo ndio tunapoanzia na kumalizia. Tumeelewana? Hapo ndipo tunapoanzia na kumalizia kazi za kompyuta. Ukija unawasha kompyuta watu, ukija unawasha kompyuta unaikuta inakufikisha hapo. Tumeelewana? Sasa kitu unachokitaka unaingia hapa. Unaingia hapa, si ndio start? Unakuja hapa. Tumeelewana? Unaanza kuvitafuta hivyo vitu vyako hivi. Yarhamukallah. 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 Mbona hampatie yarhamukallah jamani?
Aseme alhamdulillah hajasikia.
Ah, kumbe hajasema. Sasa tizameni hapa. Hii ni application ya sauti tu. Tumesikia sauti lakini hatuoni picha. Mumenielewa? Nani hajasikia sauti? Tunamuona huyo? Hatumuoni.
Kuwemo yumo, hakuvuma tu.
Oho. Hayo mama. Hapa ndio panaitwa nini jamani? Kwa hapa pameitwa start, sababu ndio tunapoanzia na ndio tunapomalizia. Mmenipata? Haya, nisikilize. Tumeshasoma nini?
That's bado.
Na nini?
That's bado.
Na task bar. Nisikilize sasa. Tumesoma start bar na task bar. Hivi hapa tunavyoviona hivi huku. Mtu. Hivi hapa tunavyoviona huku vinaitwa icon. Andika. Namba ngapi?
Bado hajamaliza.
Na hatujamaliza.
Hatujamaliza.
Start bar. Andika start bar ndio sehemu ya kuanzia kufanya kompyuta au kuzimia kompyuta. Mmenielewa? Haya, baada ya start bar inakuja nini?
Icon.
Andika namba ngapi? Andika icon. Hivi vyote tunavyoviona huku. Mtu. Hivi vyote tunavyoviona hapa kwenye desktop. Tumeelewana? Ni nini?
Icon.
Ni icon. Na hivi vyote hapa kwenye hii inaitwa nini? Ukanda huu. Taskbar. Tunaelewana? Vyote ni nini? Ni icon. Hata hii hapa, umenielewa? Hata hii ni icon ya start menu. Umenielewa? Start menu ni hii hapa. Hiki kidude chote kilichochomoka hiki. Kinaitwa nini? Start menu. Na hii hapa ni icon ya start menu. Mmenielewa? Na hizi zote hizi ni nini? Ni icon. Mmenielewa? Nani hajanielewa? Aulize kabisa. Nani hajanielewa aulize kabisa. Kama mmenielewa hakuna swali, naendelea kidogo. Tayari? Haya. Mimi naendelea. Andika icon ni chochote tutachokiona desktop. Ni chochote tutachokiona wapi? Desktop. Kwa sharti icon tumesema nini jamani?
Ni chochote tutachokiona wapi? Desktop. Kwa sharti, tayari tumefika sote kwa sharti isiwe ni picha iliyomo ndani ya desktop ya background. Tumeelewana?
Isiwe ni
Kwa sharti isiwe picha iliyomo ndani ya background. Tizama hapa. Tizameni huko. Unaona huko? Hii hutosema nini? Hutosema nini? Ni icon, sababu hili ni dude limo ndani ya picha nini? Ya background. Mmenielewa? Hapo nimezificha nini? Icon.
Nyingine ndo zipo pale, nyingine ndo zipo pale.
Na hizi hazipo kwenye desktop, hazipo kwenye desktop. Zipo kwenye nini? Kwenye taskbar. Tunaelewa jamani? Haya. Nimeficha icon zote za nini? Za desktop. Tumeelewana? Haya. Kwa hiyo tumeelewa nini maana, tumeelewa nini maana ya nini? Ya icon. Tumeelewana jamani? Icon ni chochote kilichoko wapi? Desktop. Tumeelewana lakini? Haya, andika. Icon zimegawanyika makabila mawili. Icon zimegawanyika makabila mawili. Potea. Ha? Nukta mbili kweli. Sasa nisikilize. Dogo. Tumeelewana? Mnaona hapa? Hizi zote ni nini jamani? Hizi zote ni icon. Na kila icon ni application. Tumeelewana? Kila icon ni application. Yaani kila application ina icon. Na icon tumesema zimegawanyika. Tumeelewana? Makabila mawili. Andika, kabila la kwanza linaitwa source. Kabila la kwanza linaitwa nini? Source. Tumeelewana jamani? Kabila la kwanza laitwa source. Na kabila la pili laitwa shortcut. Na kabila la pili laitwa nini? Shortcut. Kwenda sambamba au kuna nisikilize sasa. Ni muda gani utatofautisha shortcut na source? Ukiona hiki kidude, unakiona hiki kishale? Eh? Umekiona? Hiki kishale. Umekiona? Tizama hii haina kishale. Eh? Na hii na kishale. Ukiona yenye kishale hiyo ni shortcut. Na ikiwa haina kishale ni nini? Source. Dogo. Umaliza kuandika? Ah. Unaelewana jamani? Ah, nisikilize sasa. Ukae makini. Kompyuta yako ikiwa itatumiwa na mtu yeyote yule. Tumeelewana? Usiweke source hapa. Sababu ambaye aweza akatumia pengine mwanagenzi. Tumeelewana? Hajui kutumia Kompyuta akafuta. Akifuta source ndio imetoka. Tumeelewana? Basi. Ndio maana usiweke source wapi? Desktop. Mmenipata? Lakini weka shortcut. Akifuta shortcut ni kivuli tu alichokifuta. Like
Kwa tuseme kama mimi hapa akija kufuta hapa mtu kama hapa akifuta ndio basi tena.
kama ni source ndio basi ndio imetoka. Mmenipata? Nisikilizeni vizuri. Usiweke source wapi jamani? Ha? Ikifutwa ndio imetoka. Ndio imetoka. Haya, nisikilize sasa. Kwa nini tunaweka hapa shortcut? Nini maana ya shortcut kwanza kilugha?
Ya nyepesi.
Njia nyepesi. Tumeelewana? Ukamwambia mwenzako atupite hapa, hii ndio shortcut, hii ni fupi kuliko huko tunaenda kuzunguka. Kawaida ya hii unaiona hapa ipo mbali kule ndani ya kompyuta, mbali sana. Hii application shortcut ipo hapa desktop, tunaona desktop, lakini application yenyewe tumeelewana, ipo mbali kule kwenye kompyuta. Ukienda kuitafuta kama wewe mwanagenzi, waweza ukafanya hata miezi miwili hujaikuta, sababu hujui utaenda kuipata wapi. Lakini mtu aliyezoea, na wewe tutakufundisha, ni dakika mbili tatu, namwambia huyu huyu kompyuta akutafutie, sababu hujui ipo wapi. Namwambia nitafutie. Tunaelewana jamani? Atakutafutia, atakuletea hiyo. Umenielewa? Haya. Kwa hiyo unaondosha hapa source, unaiweka kule mbali kwa kuhofia nini? Wasijefuta. Maana wakifuta hizo picha zako za harusi, na harusi yako umefunga miaka 15 iliyopita, utazitoa tena wapi? Tumeelewana jamani? Kwa hiyo unaenda kuzificha mbali, unaweka tu hapa nini? Unaweka hapa nini? Shortcut. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo akifuta hii shortcut si tatizo, picha zako zipo kule. Kwa hiyo shortcut hii inaitwa shortcut sababu gani? Picha zako zipo mbali sana, njia nyepesi ya kuzipata unaikuta wapi? Desktop. Mmenielewa? Badala ya kutafuta miezi mitatu unazitafuta ndani ya kompyuta ukazikosa, ukazikuta shortcut, njia nyepesi hapo, anakupeleka moja kwa moja ziliko. Mmenielewa? Haya. Kwa hiyo tumesema hivi, tumesema nini? Hizi ni nini?
Icon.
Icons. Na zimegawanyika mara ngapi?
Makabila mawili.
Nini na nini?
Source na
Source ni ipi?
Source ilikuwa ina mishale
Na shortcut.
yenye mishale,
Kwa nini tuwe na source? Kwa nini tuwe na shortcut?
kwa sababu tutapokuwa na source tunatakiwa tuwe na, tutapokuwa na hiyo shortcut, ili tutapokuwa na hiyo source ilikuwa haina mishale, tuwe na hiyo shortcut ya kurahisisha mambo kwa kiharaka, ukitaka jambo kwa kiharaka.
Tumeelewana jamani? Haya. Hapa panaitwa wapi?
Start.
Tumeelewana? Start. Tu pamoja. Tumesema kazi ya start ni nini?
Kuanza na kumaliza.
Kumaliza vipi? Zima kompyuta yako. Tuone kama unajua. Huyu amefeli tayari. Kompyuta lazima wapi? Jamani, kompyuta lazima wapi? Kisha binya huku kwenye funguo 1 0. Kisha feli tayari. Tumeelewana jamani? Ah. Kompyuta imegoma ni bi mwalimu. Tizama, uingie hapa hivi, sote tizameni huku. Unaingia hapa hivi, hapa pana maandishi utaona shutdown. Lakini wewe ukiingia hapa, tumeelewana bi mwalimu, haitokuja hivi. Wewe hujatumia XP, ndio mara ya kwanza kutumia XP. Dinya, si imekuja box kubwa hapa kwenye desktop. Tafuta iliyoandikwa hapa shutdown. Nyekundu ipo katikati. Umeiona?
Hiyo ndio ibie.
Tushazima kwanza hiyo.
Ndio tunasema uzime hapa.
Nataka speed bado. Hapo kwenye speed eh? Speed.
Ingia hapa, ingia hapa, umeingia hapa.
Wapi? Nishaingia. Nishaingia.
Ingia hapa.
Hamna.
Hamna vipi? Ah, hii hujaizima tu. Ndio. Si hapa start. Kwani ulikuwa umefika start?
Inaweza itakuwa sijaingia huko.
Si hapa. Unaona? Unaona? Umezoea ile kompyuta sababu ile ni Windows 7. Na ndio maana wanashauri mtu asomee kwenye nini? Kwenye XP. Tunaelewana? Ukisomea kwenye XP 7 hii ni nyepesi kutumia. Umenipata? Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.